Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Diamond kwenye ile harusi ya JUX bana, kuna video ambayo inamuonyesha akiwa anaimba pamoja na Barnaba ile ngoma yao ya Salama. Kumbe ile ngoma bwana ilikuwa ni kijembe kwa ZUCHU, ambapo inasemekana kwamba aliimba Diamond pamoja na Barnaba, lakini katika mashairi ya ngoma ukiyasikiliza vizuri ni kama anamrushia kijembe ZUCHU. Sasa Karima Story akasema kwamba ila wasanii wanatuchanganya, sema mimi ningekuwa ZUCHU ningeondoka tu bila hata hasira wala beef, maana Diamond mbona kama anaimba kwa kumwona anamrushia kijembe. Maana yake kilichotokea ni kwamba aliimba na Barnaba na Kadamnasi ilikuwa pale inacheza taratibu, lakini pia inasemekana kwamba ule ujumbe wa hiyo ngoma ni kwa ajili ya kuweza kumwambia ZUCHU, au sio? Ni kijembe kwa ZUCHU. Sasa maoni ya mashabiki, mmoja kaandika kwamba Mungu atakuja kumlipa hata amini, aendelee kuwaumiza wanawake akijua yeye kidume. Mwingine anasema kwamba alimjibu huyo shabiki akasema uko sahihi kabisa, kuna baya unapotea kama ambavyo hakuna uzuri usiolipwa. Unasema alipe mara ngapi wakati hapo tayari analipwa? Alizoka akipiga matukio wanawake wanaondoka wenyewe, lakini ZUCHU haendi kokote, hata upige matukio vipi hatoki. Kwa inaonyesha ZUCHU hasikii. Mwingine akasema kwamba acheni kwa laani wanaume, mwanamke mwenyewe anatakiwa utumie akili, upo sehemu gani? Ukiona mwanamke anajiheshimu anaepuka fedheha kama hizo, sio kulani tu na makasiriko. Mwingine akasema kwamba wewe sijeuri, move on tukuone. Kwamba usijifanya na makasiriko, move on tukuone. Ilikuwa ni moja ya ni mstari katika ngoma hiyo. Can someone explain in English please? Thank you. Nani wa kuweza kumtafsiria? Mwingine anasema kwamba yani anaimba kwa msisitizo kuliko hata alivyoimba studio, maana yake anaimba kwa kushindilia. Mwingine anasema voice ya Barnaba ni ya moto, hawa wanatoa mishipa ya shingo ndio hawaja move on. Kiru kumbe ndio ilikuwa hivi. ZUCHU mwaya komaa mpaka pumzi ya mwisho, tupo na wewe mpaka mwisho, kila mtu na kipendacho roho, hata kama hawapo pamoja. Mtu anaongea sana ndio huwa anaja move on. So kwa ZUCHU ni simple sana. Mwingine ule msemo we usichanganye kazi na mapenzi ndio huu, maana yake ZUCHU anachanganya mapenzi na kazi. Bosi wake bana, acheni kulazimisha. Mwingine akasema kwamba mimi japo busy na Prisi anamfuata JUX jasho kimahaba ni. Amesema pesa kidogo inakufanya jeuri na kudharau watu wana pesa katika hii dunia wala hawana kiburi, maskini akipata matako ya mbwata. Amesema mwingine akaandika Mswahili sana Diamond, alafu ni mwanamke huwezi kufanya kama hivyo hata siku moja, hakuna kuwa mzuri kwako, Mungu halali kama ipo siku subiria. Sio ZUCHU ni Karen. Kwa nini mnahisi anamwimbia ZUCHU kamtaja? Nyie huenda Diamond anam blackmail huyu dada, mbona kama sio kawaida, labda kuna kitu yasije akawa ya Didi na yule mpenzi wake ZUCHU, siku akitoka WC tutasikia mengi. Amesema utakuja sasa kupigana na ZUCHU, anaweza kumpiga au yeye ndo anampiga mwenzake. Amesema eti ZUCHU eti mpaka mtu anasema we si mjeuri. Haya, move on, tukuone namba umuonyeshe unaweza please, kwamba kama vipi move on kama anaweza. Amesema ZUCHU wewe ni star mkubwa sana, mapenzi hayashauriwi, ila mimi naumia sana. Please naomba upige kazi mpaka usikie hivyo wakushangae. Yaani Dai anajua kila kitu ni pesa, atakuja kulia mpaka anakufa. ZUCHU sio mjinga, ana malengo yake. Una maoni gani? Kwamba pengine labda ZUCHU kuna kitu ana target kwa matukio yote mpaka kuimbiwa kijembe kwenye harusi ya JUX. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.